Onyo kali kwa vyama vya ushirika dhidi ya kukopa fedha ili kulipa gawio kwa wananchi wao, ikitaja hatua hiyo kuwa hatari kwa udhabiti wa kifedha. Katika maadhimisho ya miaka 40 ya vyama vya ushirika, maafisa wameelezea kuwa vyama vingi vya ushirika vimeporomoka baada ya kukubali shinikizo la wanachama la kutaka faida kubwa. Hata hivyo, serikali imesisitiza kuwa ulipaji wa gawio kwa kutegemea mikopo unakiuka lengo kuu la sekta hiyo la kutoa mkopo nafuu. Kanuni mpya zinalenga kudhibiti kupuuza sheria kwa wazi na kuhakikisha vyama vya ushirika vinarejesha usimamizi endelevu wa fedha badala ya kushindana na benki.
We are beginning to overfocus on dividends. Dividends is not one of the core business of a SACCO. In fact, it's better to get less dividends, but to focus on getting cheaper credit for members. That should be the focus.
We will never at any point be borrowing loans to pay dividends and reserves, because that means that we are hiding our numbers, them being wrong. We have grown over time and we've been able to show our performance, and all of our reports have been audited repeatedly and reviewed by the regulator, and we can show stability in the numbers.
We want to move to 24 billion. Our loan book, we want to move it to 21 billion. And our asset base will be at 31 billion. So we want to be a SACCO that is over 30 B. And how will this be achieved? Because our target on membership is 100,000.